Yes, okay, niko na Pacome Zouzoua, Pacome wa Yanga, Pacome Mtumbadi, Pacome, mambo vipi bwana?
Ah, shwari kabisa leo.
Uko poa?
Ah, niko fresh kabisa. Tuko hapa Jangwani hapa tunaisubiria game ya kesho saa 9. Tuendelee kuona ile ladha ya mpira. Sisi kama wapenzi wa soka, sisi kama wapenzi wa Yanga tunafurahi kwamba kuona kesho tutaona kitu kizuri. Kwa hiyo ni kwa sababu tunaipenda Yanga na tunapenda mpira. Ni furaha yetu kwamba siku zinasogea na tutaiona Yanga yetu ikiwa inaendelea kuimarika, na kesho tunakutana na hawa mabwana kutoka Ethiopia. Tutawafanya kitu ambacho tumepanga kukifanya, tulichopanga kuwafanya.
Tutawafanya kitu
Sababu sisi tulichopanga kufanya ni kushinda, na tuna yote tutakayokutana naye mbele yetu tutafanya kile kitu ambacho sisi tumekipanga nacho ni kushinda mpaka kufikia sehemu ambapo tutachukua ubingwa na tutafika nafasi ambazo Yanga sasa itakuwa ni ile Yanga ambayo ilikuwa inasemwa zamani kwamba klabu bingwa ya Afrika.
gani hicho? Ila Pacome toka amekuja Chama katika klabu ya Young Africans ameonekana kwamba kama amezima hivi ule moto wa Pacome Zouzoua pacha wako.
Yes, mimi nachokiona ni kwamba timu nzima ya Yanga inafanya kazi vizuri na ndio maana tunaona tunapata matokeo kila siku, tunapata matokeo. Tunapokuwa na wachezaji wengi wazuri tunashindwa kumtambua ni nani mzuri zaidi kwa sababu wote wana viwango sawa, mipira inapigwa inarudi inapigwa, ile kampa kampa tena, au ile amempa Baleke kairudisha na itaka tena. Ndio maana unaona kwamba hakuna mchezaji sasa hivi wa Yanga ambaye amekuja juu kuliko mwenzake, ni kwa sababu timu imebalance, na kimsingi mchezo wa mpira ni teamwork, ni mchezo wa ushirikiano. Kwa hiyo ukiona kuna timu ambayo mchezaji mmoja anakuwa ni mkubwa sana kuliko wenzake, basi pengine kuna udhaifu katika benchi la ufundi kiasi kwamba ni kwamba hakuna mpangilio mzuri wa uchezaji. Ila ukiona katika timu watu wote wanakuwa wana uwezo wa kuperform vizuri, basi utaona kwamba kila mtu ana uwezo wa kufunga, lakini vile vile utaona kwamba hakuna mtu mmoja atakayekuwa na uwezo wa kulemea wengine. Kwa hiyo tunaposema kwamba Gamondi amefanya kazi nzuri ya kukibalance kikosi, na hapa ndio tunapata kitu inaitwa teamwork, na ndio timu yenyewe. Unapozungumzia timu ni ile kitendo cha kucheza kwa pamoja. Mpira ni mchezo wa ushirikiano. Kwa hiyo tunaanza kuona ushirikiano wa wachezaji wa Yanga, na ndio maana unaona kwamba hakuna mchezaji sasa ambaye yuko juu ya mwenzake. Tunaona wachezaji wote 11 wana uwezo wa kufanya kitu chochote.
Kuelekea mechi ya kesho kama sikosei dhidi ya CBE, wataalamu wa kutoka Ethiopia, ambao timu ya taifa ilikuja hapa ikatukazia bila bila na timu yetu ya taifa. Mimi niliumia special, lakini wewe unaiona mechi itakuwa mechi ya design gani?
Yes, CBE sio timu mbaya kwa historia ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1975 pale Ethiopia, inafanya vizuri kutokana na rekodi zake. Lakini tunakutana na mabingwa. Sasa unajua unapokutana na bingwa tena, hata kama tunakumwagia sifa vipi, lakini bado kwenye bingwa utakaa. Kwa hiyo kwanza tutauona mchezo wa mpira ambao ni mchezo mzuri. Unajua sisi wapenzi wa timu ya Yanga tunafurahi kwamba kuona kwanza mchezo mzuri. Kwa matokeo ya mpira tutachukua matokeo yoyote, kwa sababu matokeo ya mpira kuna matokeo matatu tu. Kuna matokeo ya ushindi, kuna matokeo ya draw, lakini kuna haya matokeo mengine ambayo yanatakiwa wayapate watu wengine. Haya sisi hatuyataji haya. Sisi tunahitaji matokeo mawili tu ambayo ni pointi 3 au pointi 1. Kwa hiyo tutaona mpira mzuri, tunaiona timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo sisi washabiki wa mpira kwanza tunafurahi kwamba kesho ni kama sikukuu. Tunaona kabisa Watanzania wote wanafurahi kuona kesho ni sikukuu yetu ambao wana Yanga tunaingia dimbani tena kwenda kuonyesha ile ladha ya football, yani ule mchezo wenyewe. Kwa hiyo matokeo tutayaona kesho, lakini tuna uhakika kwamba sisi tuna matokeo aina mbili tu. Tuna matokeo labda ya kutoka sare au ya kumfunga au ya kumfunga nyingi. Sisi tunaongeza tokeo la tatu kwamba la kumfunga nyingi. Kwa huyu CBE kutoka Ethiopia tuna uhakika kwamba ataloa kesho, timu yetu iko vizuri. Tuna uhakika kwamba Gamondi atakipanga na pamoja akishirikiana na kikosi kizima cha benchi la ufundi atamletea sifa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea ushindi nchini.
Unafikiri kwamba kikosi chako mara baada ya mechi dhidi ya Vital O kumbabua goli kama 10-0, unafikiri ni Yanga inaenda kumbabua ngapi Ethiopia?
Sasa mimi nafikiri hapa leo kesho tunaenda kushinda magoli kati ya 2 mpaka 3. Kwa uwezo wa wachezaji wangu, kwa uwezo wa timu yetu ya Yanga, kwa uwezo wa benchi la ufundi pamoja na kocha wetu Gamondi, lakini kwa motisha kubwa wanazozipata kutoka kwa GSM tajiri ambaye ndio mwezeshaji wetu, tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupata kati ya goli 3, kati ya goli 2 mpaka 3 kwa kesho. Sababu pia tukumbuke kesho tutakuwa ugenini, tutakuwa katika uwanja wao pale Ethiopia Stadium. Kwa hiyo mimi naamini katika ushindi huo kwetu wa magoli 2 ambao nimeutabiri na nauona kwa macho yangu, sio ushindi mbaya sana. Pointi 3 tunazirudisha nyumbani na tutamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumletea ushindi kwenye timu yetu ya Young African.
Mimi nikushukuru sana Pacome na kutakia kila la heri.
Yes, tunaisubiria hiyo game kesho kwa hamu sana. Majira ya saa 9 tutaona hiyo game ikiwa inagongwa kati ya Yanga na CBE kutoka Ethiopia. Lakini vile vile watani nao watacheza, nafikiri kesho kutwa watacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya, watacheza kule. Kwa tukishatoka mechi za tukiwa tunaenda kucheza na wenzetu wa mataifa mengine, basi sisi wazalendo tunatamani kwamba tumletee heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, timu zetu zote ziende kushinda. Yanga itashinda, tuna uhakika. Tunawaombea hawa wenzetu Magonga Nyoka nao wafike sehemu washinde wenzetu wa Libya hao, ili tuweze kuleta ushindi, tumuheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan na tuweze kuibuka vifua mbele. Tunashukuru kwamba ligi yetu kwanza imekuwa ni ligi namba 6 Afrika kwa ubora, lakini tukiangalia katika rank za FIFA kwa sasa tumefika katika nafasi ya 113 kama Tanzania, na tunafurahi kwamba tumeona game ya Tanzania tumeishinda ile game ambayo tumechezea Guinea, tumewashinda wenzetu wale. Hii ni kusema kwamba sasa ligi yetu imekuwa ni ligi bora kufika sehemu ambapo tuna uwezo wa kushinda kwenye timu ya taifa, lakini timu zetu za vilabu bado zinaenda kuleta ushindani mkubwa na zileta mvuto mkubwa. Hii tunaweza tukasema kwamba tunampa pongezi sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini akiwa na vijana wake Hamisi Mwinjuma akiwa anafanya kazi nzuri kabisa, lakini na Dr. Ndumbaro pia kama waziri wa Wizara ya Utamaduni na Michezo, lakini tusiwasahau akina Rodga Chila Tenga BMT pale ambao nao wote wanafanya kazi nzuri sana, wakina Wallace Karia TFF. Tunapozungumzia mafanikio ya Tanzania katika upande wa football, tunawazungumzia watu wote hawa ambao hii ni timu ya Mama Samia, yote inafanya kazi kwa niaba ya Mama Samia. Kwa hiyo kwanza ni kupongeze sana Costa TV kwa kufanya kazi nzuri, pia kuhamasisha masuala ya michezo, na huo ndio uzalendo wenyewe. Mimi ni Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Maftah, nasema kwamba kesho saa 9 tukutane popote. Mimi nitaiangalia hii game nikiwa viunga vya Mbezi Beach, Beach Komba, nitakuwa niko karibu kabisa na skrini. Nimeshindwa kusafiri kwenda Ethiopia kwa sababu mbalimbali, lakini nitakuwa hapa Tanzania. Wote wanaopenda kunialika niwepo nao, tunashangilia, tutashangilia kwa pamoja popote utanialika, lakini mimi nimepanga nishangilie kwenye upande wa Mbezi Beach kule Beach Komba, tutakuwepo na rafiki zangu wa Beach Komba pale, wanangu, tutakuwepo pamoja. Ila kama na wewe unataka kunialika, labda pengine naweza kaigawana, kipindi cha kwanza nikaangalia Beach Komba, kipindi cha pili nikaenda kwako nikaangalia popote ulipo.
Asante sana.
Nashukuru sana.